Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunaendelea na darsa yetu hii ya hadithi katika kitabu cha Matni Arbaina Nawawiya. Leo ni hadithi ya 44, hurmatu dami lmuslim, ni heshima ya damu ya Muislamu, vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameipa thamani damu ya Muislamu, si kitu cha kuweza kumwagwa mwagwa pasipo sababu ya msingi, si kitu cha kuweza kumwagwa bure. Kwa hiyo ikawa imewekwa misingi maalum ya kuilinda damu ya Muislamu. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yahillu damu mri'in muslim, si halali damu ya mtu Muislamu yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, anayeshuhudia kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na mimi ni mjumbe wa Allah, illa biihda thalathi, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Kwamba mtu kama anashuhudia Allah ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Allah, hawezi kuuliwa. Sheria inamlinda mtu huyu hata afanye nini, asifikie hatua ya kuuliwa, ila kwa moja ya mambo matatu. Athayibu zani, kwanza ni thayibu zani. Thayibu ni mtu mkubwa au mtu mzima, ndio tunasema thayibu, mwenye kuzini. Thayibu zani ni thayibu mwenye kuzini. Nini thayib? Anakusudia thayibu ni mtu aliyepata watii wa halali. Katika upande huu tukisema thayib, tunamkusudia mtu aliyepata watii wa halali, aidha mwanamume aliyewahi kuoa au mwanamke aliyewahi kuolewa. Baada ya hapo wakaachana na mumewe au mkewe, au kama hawajaachana lakini akafanya zinaa, huyu ndo anaitwa thayibu, na ndiye ambaye sheria inaruhusu kuuliwa kwa mtu kama huyu. Wanafsu bin nafsi, na nafsi kwa nafsi, kwa maana ya kwamba mtu akawa ameua mtu, yeye ni Muislamu akamuua aidha Muislamu mwenzake, au hata kama sio Muislamu, kuna masharti na kanuni ambazo unaweza kumuua mtu ukajikuta umepata hatia. Watariku lidinihi almufariku liljamaa, na mwenye kuacha dini yake, mwenye kuliepuka kundi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Lugha athayibu zani ni man laisa lahu bikrun yutlaqu ala dhakari wal untha. Kilugha tunasema ni yule ambaye hana bikra na anaweza akawa ni mwanamume au ni mwanamke, lakini hapa anayekusudiwa sasa ni yule ambaye tayari amewahi kupata watui ule, na mtu ambaye atafikia mahala kuja kuiwacha dini yake. Mtume sallam amesema katika sehemu nyingine, man badala dinahu faktuluhu, mwenye kubadilisha dini yake muueni, kuonyesha kwamba kuna ubaya katika kulifanya jambo hilo. Ndio huo anaitwa murtadi. Murtadi na yeye vile vile anaweza akauliwa kwa taratibu za Kiislamu. Na yule ambaye ni Muislamu kweli anashuhudia umoja wa Allah na utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa na yeye amemuua mwenzake pasipo na sababu za msingi. Kuna wale wanaoua kwa bahati mbaya, kuna wale wanaoua kwa sababu za sheria. Aidha mtu ameonekana anatakiwa kuuliwa, lazima atauliwa na mtu, utaambia mpigeni mawe, mpigeni viboko, mchinje, sijui fanyeni. Kwa hiyo hao wameua, lakini sio ambao watatakiwa kulipizwa. Wakasema aliyeoa pasi na sababu za kimsingi, hapo ndio itakuwa anaweza mtu huyo na yeye akauliwa. Kwa hapo tunaona kwamba jambo la kuhifadhi nafsi ni katika mambo yaliyokuwa muhimu sana, na si jambo la kimchezo mchezo tu kwamba binadamu afanywe kama anavyofanywa kuku, kama anavyofanywa mbuzi. Ukiamua tu nachinja huyu nachinja huyu, haifai. Sasa sio binadamu tu, awe ni Muislamu ndio kabisa. Kwa hiyo ni vyema watu wakatambua heshima ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, ili na sisi heshima ile tuende kuilinda. Kama mtu atakuwa Hatoilinda, maana yake anakwenda kugombana na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mtu anaweza ugomvi wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuishie katika hadithi yetu hii. Damu ya Muislamu ni kitu cha kulinda, kamwe usithubutu kuimwaga bila sababu ya msingi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.